Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu msikilizaji, popote unaponisikiliza, ninakusalimia kwa jina la Yesu Kristo. Kwa majina ninaitwa Mwalimu Dr. Suzana Bukuku. Mimi ni mama mchungaji pia, napatikana katika kanisa la EAGT Nzovwe Mlimani ambalo liko katika mkoa wa Mbeya nchini Tanzania. Karibu sana katika kipindi hiki kizuri katika mfululizo wa masomo ya Roho Mtakatifu. Na leo tutajifunza somo la tunda la Roho Mtakatifu. Kumbuka kwamba kama umekuwa ukinifuatilia hatua hadi hatua, kwa mfano tulianza na Roho Mtakatifu ni nani, alafu nikaja nikafundisha kazi za Roho Mtakatifu, nikafundisha kipindi kilichopita karama za Roho Mtakatifu. Sasa leo tunajifunza tunda la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu na ana vitu vingi vizuri ambavyo vinalifaa kanisa, linanifaa mimi, naamini linakufaa hata wewe. Basi tujifunze tunda la Roho Mtakatifu. Kwa nini tujifunze tunda la Roho Mtakatifu? Kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe alikuwa akiongea na wanafunzi wake akasema, kwa matunda yao mtawatambua, au kwa matendo yao mtawatambua. Japokuwa alikuwa anaongea kwa habari ya manabii wa uongo kwamba tutawatambuaje, maana wengine wanaingia wakiwa wamevaa ngozi ya kondoo lakini ndani ni mbwa mwitu. Yesu alikuwa anatoa mfano huo. Na wengine unakuta wanafanya vitu viovu huku wakisema kwamba labda wameokoka au wanampenda Mungu au wanaabudu katika kanisa fulani. Lakini akasema mtawatambua kwa matunda yao. Akasema mti hauwezi mti mmoja ukazaa matunda mabaya. Kama ni matunda mazuri utazaa matunda mazuri. Kama mti mbaya basi utazaa matunda mabaya. Sasa tutajifunza habari za tunda la Roho Mtakatifu. Mtu anaweza akawa ananena kwa lugha, yupo ndani ya kanisa, lakini hiyo haitatujalisha sana kwamba yeye ni mtakatifu au yeye ni mtu wa Mungu. Kwa matunda tutamtambua, kwa matendo anayoyatenda tutamtambua, kutokana na jinsi anavyoishi na anavyofanya. Kwa hiyo mtu hawezi kujazwa Roho Mtakatifu akanena kwa lugha alafu kesho ukamkuta yuko kilabuni anakunywa pombe, ukamkuta yuko kwenye uzinzi, ukamkuta kwamba labda ni jambazi. Hapana. Kwa hiyo mti mwema utazaa matunda mema, mti mbaya utazaa matunda mabaya. Kwa hiyo tunda la Roho Mtakatifu kwa ujumla yake ni matendo mema ya mwamini aliyejaa nguvu za Roho Mtakatifu. Tusome basi maandiko ya Mungu katika kitabu cha Wagalatia 5, nitaanza na ule mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Nitarudia tena, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Kwa hiyo hilo ni tunda la Roho Mtakatifu. Lakini hili tunda la Roho Mtakatifu ina maana linazaliwa ndani ya watoto wa Mungu kwa kadiri ambavyo watamruhusu Roho Mtakatifu ayaongoze maisha yao. Ndivyo haya matunda yanavyoweza kuzaliwa ndani yake. Kwa hiyo tunda la kwanza ni upendo. Upendo kwa Kigiriki ni agape, yani kumjali mwingine na kumfanyia mema bila kutaka malipo yoyote. Upendo, hilo ni tunda la kwanza la Roho Mtakatifu, yaani ni kumjali mwingine na kumfanyia wema bila kutaka malipo. Unajua, kama dunia yote ingekuwa na upendo, kama watu wote Wangekuwa na upendo, upendo wa agape, upendo wa kimungu, mimi nikwambie kusingekuwa na dhambi. Yaani upendo tu, kama kila mmoja akajaliwa kuishi na tunda la Roho Mtakatifu, upendo, hakungekuwa na maovu, hakungekuwa na unafiki, hakungekuwa na dhambi kwa sababu ya upendo. Pendo ni tunda la Roho Mtakatifu, na Mungu wetu anaitwa Mungu ni pendo. Yaani Mungu mwenyewe ni pendo. Yeye ndiye aliupenda ulimwengu hata akamtoa Yesu Kristo afe kwa ajili yetu. Bila upendo Mungu asingejitoa. Alijitoa kwa waovu, sio kwa sababu tulikuwa tunatenda mema. Amejitoa kwetu si kwa sababu fulani, kwa sababu sisi wenye dhambi ni vigumu sana kumpenda mtu mwovu. Ni vizuri kumpenda, inafaa kumpenda mtu anayetenda mema. Kwa yule mtu Bwana huwa ni mwema, Tunamtendea mema kwa sababu ye mwenyewe anafanya mema, anafanya hiki na hiki, anafanya hiki na hiki. Lakini sasa upendo huu ambao ninausema kama tunda la Roho Mtakatifu ukiwa ndani ya mtu, kumbuka utamjali mwingine. Mtu akiwa anapendwa hawezi kumuibia mtu, hawezi kumdanganya mtu, hawezi kuchukua mke wake kwa sababu ana upendo. Hawezi kuwa jambazi, hawezi kumuua mtu akachukua mtu akamchinja. Jamani, miaka ya nyuma huko ilipita, huku kwetu Mbeya kuna kijana mmoja alimchinja kabisa baba yake, akamchinja. Kama huyu kijana angelikuwa na upendo asingelimuua baba yake, kwa sababu angelikuwa anampenda. Unajua, mtu kama hana upendo ndani yake anakuwa na chuki, anakuwa na wivu, anakuwa na hasira, anakuwa na fitina, anakuwa na faraka, kwa sababu hana tunda la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunda la Roho Mtakatifu katika maisha ya muamini yoyote ni jambo jema sana, ni jambo la kumpendeza Mungu sana, ni jambo la kumfurahia Mungu sana. Haleluya, haleluya. Mtu akiwa na upendo ndani yake hawezi kubaka, hawezi kumbaka mtoto wa jirani. Mtu akiwa na upendo ndani yake hawezi kuzaa mtoto alafu akamtupa kwenye jalala, akamnyonga. Unakuta mama, unajiuliza huyu mama jamani, amepata uchungu mwenyewe, amezaa mtoto mwenyewe, alafu inakuwaje anamtupa kwenye jalala, anamfunga kwenye rambo, anamnyonga, anamtupa au anampa sumu? Kwa nini? Ni kwa sababu huyu mtu hana upendo. Kwa hiyo ina maana Roho Mtakatifu anaposhuka kwa mwamini, anashuka na tunda la Roho Mtakatifu, na kipengele cha kwanza ni upendo. Yaani ni kama vile chungwa au chenza, ukilichukua chungwa kama chungwa ndani ukalimenya, utakuta kuna vipisi, kuna vipisi mbalimbali ambavyo viko ndani ya chungwa. Kwa hiyo unapobangua kipisi kimoja unakuta ni upendo, ukibangua kingine unakuta ni uvumilivu, ukibangua kingine unakuta ni hivyo. Lakini tunda la Roho ni hilo moja, ila ndani yake sasa kuna upendo. Hii ndio tunda la Roho Mtakatifu, yaani kumjali mwingine. Kama tungelikuwa na upendo, hata nchi zikawa na upendo, nchi na nchi ikawa na upendo, haitaondoka nchi fulani kwenda kuvamia nchi fulani na kuipiga, kwa sababu itakuwa na upendo. Kwa hiyo upendo ni Mungu mwenyewe. Kwa Mkristo akiwa na upendo ameshinda, anashinda dhambi, kwa sababu hawezi kutenda lililo ovu. Mtu kama anampenda mke wake, anampenda mume wake, hawezi kumdanganya akafanya dhambi ya uzinzi, akatoka nje na mchepuko, akachukua pesa za nyumbani mwake akaenda kugawa kwa makahaba. Hapana, ni kwa sababu atakuwa hana upendo. Mwenye upendo hawezi kufanya vitu vya namna hiyo. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo upendo umebeba kila kitu. Upendo ni furushi kubwa, lina moyo wa kimungu ndani yake. Upendo una moyo wa kimungu ndani yake. Upendo unaweza ukawapenda hata watoto wako, hata watoto wakakupenda. Unajua, pasipo upendo hata watoto wanaweza kukugeukia wakakuua. Una mali, wanasema huyu mzee huyu anasubiri nini kufa? Magari yote atamwachia nani?
Pesa hizi atamwachia nani? Majumba haya atamwachia nani? Kwa hiyo watu unakuta wanaua, anamuua mzazi wake ili achukue zile mali, kwa sababu yeye ndio anajua sisi ndio tutakuwa warithi. Lakini kama hao watoto wangekuwa na upendo, wasingefanya kitu kibaya. Kwa upendo ni kitu cha msingi sana, ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo wewe kama kwenye moyo wako unaona kwenye maisha yako huna upendo, muombe Mungu kwa Mungu, wewe ni pendo, ingia ndani mwangu, achilia upendo ndani yangu, kwa sababu upendo husitiri wingi wa dhambi. Upendo unafunika dhambi. Kwa hiyo tunda la Roho Mtakatifu, upendo, ni tunda la muhimu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ndani ya kanisa kukiwa na upendo, wazee wa kanisa, kwa mfano wazee wa kanisa wanampenda mchungaji wao, mchungaji anawapenda wazee wa kanisa, washirika wanapendana wao kwa wao. Sio upendo wa dhambi, hapana, upendo wa kutokumtendea mtu uovu wowote. Hilo ni tunda la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama wazee watakuwa na upendo na mchungaji wao, hawatampindua mchungaji. Utaweza kuona katika historia nyingi, katika historia nyingi za maisha ya wanadamu. Nilipokuwa ninasoma PhD, nilifanya research ya kuhusu migongano inayotokana ndani ya kanisa. Nini kinasababisha migongano itokane ndani ya kanisa? Ni kukosa upendo. Unakuta wazee wa kanisa wanamuonea wivu mchungaji, wanataka wampindue. Unaona? Ni hatari sana, ni hatari sana, ni hatari sana. Ninapofundisha somo hili, sio kwamba sasa sisi tuwe tunahitilafiana sisi wenyewe. Hapana, turudi katika Mungu, kwamba Mungu wetu ni pendo, tuishi maisha ya upendo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nilipokuwa nafanya ile research, nikaona migongano mingi inatokana na wivu, fitina, kukosa upendo. Unaona, mwenzio akihubiri vizuri unajisikia vibaya, unataka kumpindua, unataka kumuua. Kwa nini? Acha ahubiri, acha aseme kweli ya Mungu. Haleluya, haleluya. Upendo katika ndoa, kama wanandoa wakapendana, hata kama mtu angesafiri akaenda nchi za nje, atamkuta mwenzie yuko salama, na huyo aliyesafiri alikoenda huko atakuwa salama, kwa sababu ana upendo. Upendo wake ameelekeza kwa mume wake, kwa mke wake tu. Sio uwe unapenda penda ovyo tu. Wewe ukifika sokoni tu unamuona huyo amevaa gauni nzuri unaanza kumpenda. Ukifika tu wapi sijui unaanza kumuona huyo amevaa suti nzuri unaanza kumpenda. Sio upendo wa namna hiyo. Huo ni upendo wa dhambi. Nasema upendo wa agape, upendo wa kimungu. Haleluya. Na tunda la pili ni furaha. Hii ni hisia ya furaha itokanayo na upendo, neema, baraka, ahadi na ukaribu wa Mungu, ambayo ni ya wale tu wanaomwamini Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii furaha, neno la Mungu linasema katika Wafilipi 4 ule mstari wa 4, furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini, upole wenu na ujulikane na watu wote. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila jambo kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Haleluya. Tufurahi. Usifurahi tu pale unapoona kwamba umepata pesa ndio unakuwa unafurahi. Kuna wakati pesa zinaisha. Sasa kama pesa zitaisha, kama furaha yako inapatikana kutokana na pesa, kwa hiyo pesa zitakapoisha furaha nayo inaondoka. Unaona? Unafurahia unapokula vizuri. Sasa njaa itakapoingia hakuna chakula, basi ina maana furaha inatoweka. Unajenga nyumba nzuri, kwamba sasa nimejenga nyumba nzuri na nini, lakini labda unashindwa kuishi katika ile nyumba, magonjwa yanafika, furaha inatoweka. Sasa ndio maana Paulo katika Wafilipi 4 mstari wa 4 anasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini, upole wenu na ujulikane na watu wote. Tufurahi katika Bwana. Kwa nini mtumishi wa Mungu alisema furaha ni tunda la Roho Mtakatifu? Kwa sababu tunapofurahi katika Bwana, Mungu ni kila kitu. Ninapoishiwa hiki, nitakapoita jina la Yesu, Mungu atanijibu.
Mungu atanitokea, Mungu atanisaidia, atafanya njia mahali pasipokuwa na njia. Labda unakuta kwamba nimeugua sana, lakini Mungu akaniponya. Ile furaha ya kimungu ya uponyaji inakuwa ndani yangu. Furaha ya kimungu inabaki ndani yangu, si katika vitu vinavyoonekana. Kumbuka neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema hivi, uzima wa mtu hauko katika wingi wa vitu alivyo navyo. Uzima wa mtu hauko katika wingi wa vitu alivyo navyo. Mtu anaweza akawa na vitu vingi vya thamani vya dunia hii. Sisemi kwamba hivyo vitu ulivyo navyo ni vibaya, hapana, ni vizuri, lakini furaha yako isizamie katika hivyo vitu, kwa sababu hivyo vitu vitakapoharibika basi wewe ina maana furaha yako itatoweka, furaha yako itaisha. Lakini tukimshika Yesu, pamoja na vitu vingine vikatoweka, vitu vingine vikaisha, tutadumu na furaha ya Mungu. Furaha ya Mungu itadumu katika maisha yetu. Haleluya, haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Amani. Tunda la Roho Mtakatifu lingine linaitwa amani. Katika neno hili amani, Kigiriki wanaita eirene, yani ni utulivu wa moyo, utulivu wa moyo na mawazo yaliyojazwa na ufahamu kwamba mambo yote ni mazuri kati ya waamini na Baba yake wa mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Amani, yani utulivu wa moyo, amani ya kweli, utulivu wa moyo. Utulivu wa moyo. Yaani Mungu anapoachilia amani, hata kama mtu hana pesa, hata kama mtu hana elimu, hata kama mtu hana mavazi, hata kama mtu hana chakula, lakini anakuwa na amani moyoni kwa sababu anaye Yesu. Hiyo ni amani, ni ya muhimu sana. Hebu umewahi kujiuliza watu wanaojinyonga, wanajitundika, anakunywa sumu, anajiua, ni nini? Kwanza huwa amekosa amani, anakosa amani kabisa, hata ana kila kitu, mpaka watu wanaweza wakasema, mbona huyu ana kila kitu, nini kilimfanya ajinyonge? Mbona ana mke? Mbona ana watoto? Mbona ana pesa? Nini kilimfanya? Kumbe shetani aliiba amani. Shetani ni adui mkubwa katika maisha ya mwanadamu. Akiiba amani, mimi nikwambia, hata kama una mabulungutu ya pesa yamejaa, yako benki, mengine yako kwenye masefu umeyaficha mwenyewe unakojua, yako yamejaa. Ukikosa amani, mimi nakwambia hizo pesa utakuwa unaona kama makaratasi. Mimi nakwambia utapikiwa chakula kizuri na mke wako, hutaweza kula kwa sababu huna amani. Huna amani, unaona tu ni kama makapi. Lakini amani ya Kristo ikikaa ndani yetu, anayeshuka na amani ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu jamani, nampenda Roho Mtakatifu. Mimi ninampenda Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri jamani. Yesu Kristo ni mzuri, ni mzuri jamani, Yesu ni mzuri. Oh, haleluya. Roho Mtakatifu ni mzuri, anashuka na amani. Yesu akasema, akawaambia wanafunzi, amani yangu ni wapao, si kama ulimwengu utoavyo. Kwa sababu ulimwengu unatoa amani ya muda mfupi. Inatoa amani ya masharti, amani ya muda mfupi haiwezi kudumu. Tunataka amani ya Kristo inayotawala katika maisha yetu. Haleluya. Unaweza ukakuta mwanamke ameolewa kwenye jumba la kifahari, ameolewa na mwanaume mwenye pesa, ameolewa na mwanaume mwenye hadhi, katika ulimwengu wa dunia huu. Unaona labda mwenzetu ameukata, lakini unaweza ukashangaa. Unaweza ukashangaa, unakuta yule mama anakonda tu siku hadi siku, au kama sio kukonda ana pressure zinapanda na kushuka, unaona. Lakini unasema ana matatizo gani? Mbona tunaona mwenzetu hata anapelekwa sokoni na gari, anaenda kujumua vitu na gari, anarudishwa nyumbani na nini na nini. Lakini amani, kama hana amani katika maisha yake ni bure, Ni bure kabisa. Amani ni jambo la muhimu sana. Tutaipataje amani? Tutaipata amani pale tunapookoka, tukamkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi katika maisha yetu, tukampokea Yesu Kristo akae katika maisha yetu tu, ndipo sasa tutakapokuwa tumeokoka atatuletea Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu atashuka na tunda la Roho Mtakatifu, ataachilia amani. Utashangaa, hujawahi ona washirika wengine waaminifu wanampenda Mungu. Unaona tu anaishi tu kajumba ka ovyo ovyo, hakana hadhi, yani niseme hivyo. Unaweza ukakuta anavaa tu nguo za kawaida, hazina hadhi kubwa sana, lakini huyu mtu ana furaha, ana amani. Akiimba pambio anacheka, akiimba pambio, akiomba anabubujika. Anaweza akawa anaomba akalia na machozi, lakini akitoka hapo anayo furaha imejaa, ana amani tele. Ana amani moyoni mwake. Hilo ni tunda la Roho Mtakatifu. Haliwezi kupatikana hatukienda Marekani, hatukienda Afrika Kusini, hatukatembea katika nchi ngapi, nchi kubwa kubwa mashuhuri, huwezi kuipata amani. Amani iko kwa Yesu Kristo aliyekufa msalabani akasema imekwisha. Yaani yeye akimuokoa mtu, Roho Mtakatifu ataingia ndani mwake, atashuka na tunda la Roho linaloitwa amani. Haleluya! Tunda la nne la Roho Mtakatifu, uvumilivu. Uvumilivu. Uvumilivu, yaani ustahimilivu, si mwepesi wa hasira na kukata tamaa. Si mwepesi wa hasira wala kukata tamaa. Uvumilivu ni ustahimilivu, kuwa na subira, kumsubiri Mungu. Uvumilivu ni tunda la Roho Mtakatifu. Ni la muhimu sana kwa mshirika, ni la muhimu sana kwa mchungaji, ni la muhimu sana kwa Mkristo yoyote yule. Wakristo wengine wanapokuwa wameokoka wanakutana na mambo magumu. Nataka kukuambia wewe unayekutana na mambo magumu, vumilia. Vumilia, mwamini Mungu. Iko siku Mungu atakutoa pale ulipo, akabadilisha historia ya maisha yako kwa uvumilivu tu. Haleluya, haleluya, haleluya. Uvumilivu ni kitu cha muhimu mno kwa maisha ya Mkristo. Kwa mfano, mtu anaweza akaugua, akaenda hospitalini, akatibiwa, akapewa vidonge, akanywa, akafuata masharti yote, lakini haponi. Akaombewa pengine, lakini haponi. Kinachotakiwa hapa ni tunda la uvumilivu. Vumilia kwa wakati usiojua, Mungu atakuponya. Lakini usianze kuchepuka na kusema sasa naenda kwa waganga wa kienyeji, naenda kwa wataalamu, eti labda nikatibiwe huko, nikapewe kitu fulani. Hapana, ukifanya hivyo utakuwa unamkosea Mungu. Vumilia, vumilia, Mungu atakusaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza ukakutana na mwingine amekaa muda mrefu tangu ameolewa, tangu ameoa, hajafanikiwa kupata watoto. Labda amehesabu miaka. Washirika wamemsabia miaka, majirani wanamsabia miaka, wanasema huyu tangu ameolewa, huu ni mwaka wa 6, huu ni mwaka wa 7, huu ni mwaka wa 8. Vumilia. Mungu kwa wakati atafungua tumbo lako. Mungu kwa wakati atakupa mtoto. Haleluya, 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 haleluya. Nakumbuka kuna dada mmoja alikaa muda mrefu bila kupata mtoto na mume wake. Wakawa wamekuja nyumbani. Walipofika nyumbani walikuwa wamebeba na sadaka fulani, zawadi, wameweka kwenye kafurushi kadogo. Wakaja wakasema, mama mchungaji, sisi tangu tumeoana hatujajaliwa kupata mtoto, naomba utuombee. Na walikuwa na maisha ya chini sana. Yaani walikuwa na maisha ya chini. Nikisema maisha ya chini, naamini unanielewa kwamba kiuchumi walikuwa chini sana. Lakini yule dada alijitahidi, akawa amenunua kitenge. Akanunua kitenge akakiweka kwenye nani. Akafika, niliumia sana moyoni mwangu. Nikasema huyu dada kweli anahitaji mtoto mbele za Mungu. Sio kwamba alikuja kunihonga.
Sio kwamba alikuja kutuhonga, lakini aliamua kutanguliza shukurani mbele za Mungu kwamba mimi nikienda kuombewa naamini Mungu atafanya kitu. Nataka kukuambia kwamba Mungu anaona haja ya mtoto wake. Basi huyu dada aliposema hivi, tunahitaji mtoto. Tunahitaji mtoto. Walikuwa wamepita katika mazingira magumu sana na mume wake. Lakini ukweli ni kwamba Ibilisi ndiye alikuwa amewafunga. Alikuwa amewafunga. Kwa sababu yule baba kabla hatujafanya hayo maombi, kabla hajaokoka, akawa amesikia ushuhuda, ukakambiwa nenda kanisa lile la EAGT watakuombea. Sasa siku hiyo haikuwa siku ya ibada. Akaja moja kwa moja nyumbani. Alipofika pale nyumbani akasema, mama mchungaji, nimesikia habari zako kwamba mnamhubiri Yesu, mnaombea na wagonjwa. Mimi nimekuja uniombee. Mimi nina shida. Nikaambia una shida gani? Akanionyesha kwenye mkono wake hapa. Akasema hapa kwenye mkono hapa kuna kitu kimewekwa. Kiko kama kijiti kirefu kimewekwa. Ni mwanamume huyo. Akasema kuna kijiti ukikishika hivi kinakimbia huku, ukishika hivi kinasogea huku. Mimi mwenyewe nikakigusa, nikakikuta kweli ni kijiti. Nikaambia sawa, ngoja tuombe Mungu. Nikaomba Mungu. Nilipoomba Mungu, nikaambia sasa nenda hospitalini ili wakakufanyia operation watoe hicho kijiti. Huo ulikuwa tu ni uongozi wa Roho Mtakatifu. Basi nikamwombea yule kaka, nikamfanyia na sala ya toba. Ninaposema mpaka leo yule kaka ni mchungaji, ni mtumishi wa Mungu wa kanisa la kiroho mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipomwombea yule kaka akaondoka akaenda hospitalini. Alipoenda hospitalini akawaambia manesi na madaktari, mimi kuna kitu kwenye mkono nikikishika ni kigumu kama mti, lakini ukikishika huku kinakimbia huku, ukishika huku kinakimbia huku. Basi wakamfanyia operation. Walipomfanyia operation alikuwa ananiambia, anasema kilikuwa kinakataa kutoka, wanaziba huku, wamepasua hapo ili wakikishika hivi kinakimbilia huku. Akanipigia simu akasema niko hospitalini. Wananifanyia operation lakini kinakataa hiki kidude hiki kutoka. Nikamwambia kazana kukemea wanapofanya operation manesi, wewe unakemea, sema jina la Yesu, kwa jina la Yesu usikimbie, kwa jina la Yesu usikimbie, kikamate. Akawa amekishika namna hii huku, huku anafanya operation, huku anakemea, huku anakemea. Ajabu, wakatoa mwiba, walitoa mwiba wa katani. Ile ncha ya katani si huwa ina mwiba ile ndefu kabisa. Kwa hiyo kile kimwiba kilikuwa kirefu kimechomekwa na wachawi. Angalia dunia hii ilivyo mbaya. Kwa hiyo yule ndugu akapona. Kile kijiti kikatolewa pale pakashonwa. Unaona, aliposhonwa sasa likaja tu tatizo, sasa hawapati mtoto. Nikajua kwamba Ibilisi ameanza kufuatilia maisha yao muda mrefu tangu kabla hawajaokoka. Basi wakaja nyumbani, tukaomba Mungu kwamba Mungu unayetoa watoto, Mungu unayefungua uzazi, Mungu fungua uzazi wa mama huyu. Sasa hivi ninavyosema wana watoto wawili. Haleluya, haleluya. Alikuwa na uvumilivu. Nikamwambia msije mkaenda kwa waganga wa kienyeji, muangalieni Mungu, na Mungu akajibu. Kwa hiyo uvumilivu unatakiwa kwa Mkristo, unatakiwa kwa mwana wa Mungu. Unaweza kama wewe ni mtumishi wa Mungu, mchungaji, unapita kwenye maeneo magumu, vumilia. Mungu atatengeneza, atabadilisha historia ya maisha yako. Wewe utakuwa mtu mwingine kwa namna tofauti anayotaka Mungu. Vumilia wala usimwache Mungu. Haleluya, haleluya. Tunda la tano, utu wema. Hii ni kutotaka kumdhuru mtu yeyote na kuwasababishia watu maumivu. Utu wema, utu wema, yani ina maana kuwafanyia watu utu wema. Utu wema. Jamani, hata kusalimia tu ni utu wema. Sasa unaweza ukashangaa mtu mwingine anawapita tu watu, hata kusalimia hasalimii. Anapita tu kama miti vile imesimama. Angalia unakokwenda kule, unaweza ukakwama, ukamrudia yule uliyempita. Anahitaji umsalimie, na pengine huyo ndio msaada wako. Utu wema. Fanya utu wema.
Utaona Mungu anavyoweza kukutendea mambo makubwa katika maisha yako kwa kutumia tu utu wema. Wengine hata ndugu wa kuzaliwa hawasalimiani. Ina maana huna tunda la Roho Mtakatifu. Huendi nyumbani kwenu tangu umeenda mjini. Jiulize kwa mara ya mwisho ulienda kwenu lini? Uliwapigia simu lini? Uliwasalimia lini? Uliwatumia pesa lini za kuwasaidia? Hata kama una pesa, uliwasiliana nao lini? Huo ni utu wema. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaposhuka anakuwa na utu, utu wema, anashuka na tunda la utu wema. Huwezi kumfanyia mwenzio lililo ovu. Huwezi kumfanyia baya kabisa, kwa sababu unampenda, kwa sababu una utu wema katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ninaposema utu wema, ina maana ni pale ambapo unatenda mema katika jamii ya waaminio. Utu wema unaweza kuwasaidia watu hata nguo, ukawasaidia mahitaji mbalimbali, kwa sababu wewe una Roho Mtakatifu, una utu wema. Upendi kuona mwingine anapata shida, upendi kuona mwingine anateseka. Utu wema. Jina la Bwana libarikiwe. Yuko mama mmoja alishatangulia, lakini mbele za haki. Alikuwa na mtoto mdogo, tulikuwa tunaishi jirani, na yeye alikuwa anapenda sana kuuzauza mandazi, anapika anauza nani. Kwa hiyo unakuta katoto anaenda anakaweka mahali fulani, kalikuwa kama miaka 2 hivi kama sikosei, anakaweka mahali. Kwa hiyo kale katoto kanakaa pale kama kanaotea jua, lakini kale katoto kalikuwa kamedhoofu sana kiafya. Ukikaangalia nywele, Mwarabu sio Mwarabu, Mwafrika unaona huyu ni Mwafrika, lakini mbona nywele ziko kama Mwarabu, ziko kama zimenyonyoka nyonyoka laini sana, alafu uso ulikuwa umevimba vimba namna hii. Nafundisha utu wema. Tusaidiane tunapoona tuna shida. Unapomwona mwenzio ana shida, msaidie. Haleluya, haleluya. Huo ni utu wema. Usimcheke, mwambie shauri yake, hatumii akili. Angechangamka sijui nini na nini. Hapana, huo sio utu wema, hilo sio tunda la Roho Mtakatifu. Nikamwangalia yule mtoto nikaona hapana, huyu mtoto anakwasha koo. Hawezi, kwa sababu mtoto wa kawaida hawezi kukaa mahali pamoja masaa yote. Atanyanyuka, atasimama, atakimbia, ataenda huku, atafanya hiki, atafanya hiki. Unaona? Basi nilivyomwangalia yule mtoto, nikaangalia kile labda yule mama, nikajua ufahamu wake ni mdogo katika kulea yule mtoto. Afanyeje? Yeye anafikiri tu kwamba akimpa tu yale mandazi na chai asubuhi kakinywa kakishiba imetosha. Kumbe mtoto alikuwa anahitaji full balance diet. Nikasema sasa huyu mama nikimsaidia pesa, itakuwaje? Nafundisha utu wema. Sisemi kwa ajili ya kujisifu, nafundisha utu wema. Natoa mfano wa utu wema. Haleluya, haleluya. Basi nikaenda nyumbani, nikachukua mahindi yangu, nikayasafisha vizuri, nikachukua maharage, nikasafisha, nikachanganya, nikanunua na dagaa, nikachanganya humo. Nilipochanganya, nikapeleka mashineni. Vikaenda vikasagwa kabisa unga vizuri, mahindi ya dona kasagwa kabisa. Nikampelekea yule mama. Nikamwambia, mama, nimekuletea huu unga, naomba huu unamtengeneze kabla hujaenda kuuza mandazi yako, mtengenezee huyu mtoto uji anywe. Maana nikawaza kama ningempa pesa pengine angeingiza kwenye mradi wa mandazi. Nikaona hatutamsaidia mtoto. Kwa hiyo nikatengeneza unga, nikampelekea, nikamwambia kwamba huu unamtengenezea uji, huyu mtoto anywe asubuhi. Basi akawa kweli akasema asante sana mama Bukuku. Akapokea ule unga. Alipopokea ule unga akaanza kumtengenezea mtoto uji. Anatengeneza, anambia ila utokoshe sana, uive sana, kwa sababu nilisagia na maharage. Uive sana na mchanganyiko ule wa dagaa zipo mle. Basi akawa anatengeneza, anatengeneza, anamtengenezea uji, anampa mtoto anakunywa. Anamtengenezea uji, anampa mtoto anakunywa. Mwezi mmoja mtoto akachange kabisa. Zile nywele zikaanza kubadilika, zikaanza kurudi nywele za kawaida za kipilipili nyeusi za kwetu. Unaona?
Mtoto kuvimba tumbo kukaanza kupungua, kuvimba mashavu kukaanza kupungua. Kumbe mtoto alikuwa na kwasha koo. Unaona, alipotumia ule uji mle ndani alipata uji wa lishe, alipata maharage, alipata ayani ambazo zilikuwa kwenye dagaa, alipata na madini mengine ambayo yalikuwa kwenye mahindi. Akawa yule mtoto akawa vizuri kabisa. Yani mtoto akaanza kuchangamka, akawa anacheza, anakimbia, baadaye akaanza kwenda shule, mtoto akakua mpaka sasa hivi ninavyosema alishaoa yule kijana, ana mtoto. Kwa maana nyingine nina mjukuu katika ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya. Unaona utu wema. Ukiona mwenzio ana shida, hana mavazi, msaidie. Hana hiki, msaidie. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utu wema ni tunda la Roho Mtakatifu. Utu wema, ukiwa na tunda la Roho Mtakatifu, jamani, utu wema utamsalimia hata mume wako vizuri, utamsalimia mke wako vizuri. Lakini wengi tunashangaa wanalala kitanda kimoja, kila mtu anaamka vyake, hakuna cha salamu, hakuna cha nini. Kila mtu anaangalia uelekeo wake, mwingine anaenda kuhangaika huku, mwingine huku. Hata akifika huko umenyanyuka asubuhi, hujamsalimia mwenzio. Je, ukikuta alishaondoka, parapanda ilishalia akiwa kitandani, wewe umeondoka, umejihimu, umevaa nguo zako, huyo umeondoka, umeenda kwenye kazi, hujamsalimia mume wako, hujamsalimia mke wako. Ukiulizwa huko, mama hajambo, hajambo, kumbe mwenzio parapanda ilishalia, alishaondoka. Baadaye unashangaa watu wanakufuata, wanakuambia we twende huku nyumbani kuna matatizo, mbona watoto wamesema kuna shida. Kuna shida gani? Hukumsalimia. Utu wema. Msalimie, salimie mume wako, salimie baba, habari za asubuhi. Kama anastahili shikamoo, msalimie shikamoo baba, umeamkaje? Pole na usingizi mzito. Maana hata kwenye usingizi tunakutana na vitu vigumu. Wakati mwingine mtu anakutana na njozi za kufadhaisha, anafukuzwa, anapigwa, anafanya nini, anaamka na mtu anahema. Lakini wakumjulia hali ni mke au mume, hata watoto waulize, usiku leo mmeota nini? Mmekutana na nini wanangu? Wajukuu zangu mmekutana na nini? Haleluya, haleluya. Huo ni utu wema. Lakini unakuta mtu mkubwa hasalimii, anapita tu, utafikiri jini. Napita tu, unakuta watu sebuleni, unapita tu kwa kwa kwa, husalimii. Unaingia, unarusha vyombo huko nini? Huna utu wema, ni kwa sababu huna Roho Mtakatifu. Ungekuwa na Roho Mtakatifu angekupa utu wema. Baba anapotoka kazini, pokee vizuri. Mwambie pole baba na kazi. Umekutana na nini leo? Nini kimekusibu? Unaona, mke wangu, mbona leo nimekukuta umenyong'onyea? Nini kimekusibu? Labda watoto wamemsumbua, labda majirani wamemsumbua. Utu wema, unataka kujua mafanikio ya mwenzio, anaendeleaje? Hilo ni tunda la Roho Mtakatifu. Haleluya. Fadhili ni tunda la Roho Mtakatifu, yaani ari kubwa kwa ajili ya kweli na haki na chuki ya uovu huweza kuonyeshwa katika kufanya matendo mema. Fadhili, kuwafadhili watu, kuwapa watu vitu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi nilikuwa nimelima bustani. Tulikuwa tunalima na mume wangu sana bustani pale nyumbani kwangu. Tunalima, tunapanda chainizi sana. Tulikuwa tunapanda. Na wakati mwingine nilikuwa nashindwa hata kupeleka sokoni kwenda kuuza. Lakini pia nilikuwa naona wako majirani wanaweza wakafaidi. Hizo Chinese nilizolima. Kwa hiyo ninavuna weekend, navuna, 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 nafunga matita matita, nafunga, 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 na watuma watoto. Naambia chukua nani hizi Chinese, peleka nyumba fulani. Chukua hizi wewe, peleka nyumba fulani. Wewe peleka nyumba zile zinazotuzunguka. Nafundisha utu wema. Utu wema ni jambo la msingi sana. Wewe tenda wema, utashangaa na Mungu wa mbinguni anakutendea wema. Sasa fadhili, unawafadhili watu kwa vitu hata ulivyo navyo.
Sio lazima uwe na vitu vingi, sio lazima. Fadhili, yaani fadhili, unamfadhili mtu. Sio lazima uwe na vitu vingi. Jamani, mimi ninafundisha, nafundisha nikitoa na mifano halisi mingine inanihusu mimi, lakini mifano mingine ni ya watu wengine. Fadhili, jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapofanya namna hiyo, unaona kabisa Mungu wetu wa mbinguni atatukuzwa, Mungu wetu wa mbinguni atainuliwa kwa matendo ya fadhili unayoyafanya. Kwa matendo ya fadhili unayoyafanya. Kwa matendo ya fadhili unayoyafanya. Nakumbuka nilipokuwa nasoma chuo, niko chuoni sasa, chuo cha ualimu. Wakati nasoma huko, nilitoka katika familia ambayo haina uwezo sana wa kunisaidia kila kitu. Kwa hiyo nilikuwa sina mavazi. Wakati huo tukawa tunatakiwa kwenda BTP, kwenda kufundisha. Sasa katika kufundisha kule unaambiwa mwalimu unatakiwa uvae vizuri, personality yako, haiba yako iwe vizuri unapokwenda kufundisha. Sasa nilikuwa sina mavazi mazuri ya kuweza kuvaa. Lakini nakumbuka kuna mwalimu mmoja, siwezi kumtaja jina lake. Huyo mwalimu alikuwa anafundisha shule fulani, alikuwa ameokoka, anampenda Mungu. Yule ndugu alinisaidia sana. Alinisaidia sana. Ni mtumishi wa Mungu na mke wake sana. Wakanisaidia, wakaninunulia viatu. Alafu baadhi ya washirika, kuna mshirika dada mmoja akawa amenipa nguo yake, akanipa blouse yake, akanipa sketi yake nzuri sana, nikawa nimevaa. Niliona kwa kweli kuokoka kuna faida. Kumbe kuna ndugu wengine wana macho ya rohoni, wana yule dada ni muhitaji, wakanisaidia. Nafundisha fadhili. Wale watu walinifadhili na bado wako hai mpaka leo, na Mungu amewabariki sana sana. Yaani naposema Mungu amewabariki, ni Mungu amewabariki kwa kweli. Yaani Mungu amewabariki. Mungu amewabariki. Mungu awakumbuke wale watu walinisaidia katika uhitaji mkubwa niliokuwa nao. Kwa hiyo ninapofundisha hili somo fadhili, ina maana kwamba unaweza kuwafadhili watu hata kwa vyakula, Ukawafadhili kwa mavazi, ukawafadhili kwa pesa, ukawafadhili kwa mahitaji mbalimbali walio nayo. Jina la Bwana libarikiwe. Ukimfadhili mtu hivyo, utaona Mungu na yeye atafungua madirisha ya fadhili kutoka juu mbinguni, naye atakufadhili, naye atakusaidia, naye atakubariki kabisa. Tunda lingine la Roho Mtakatifu, uaminifu. Uaminifu ni tunda kubwa mno. Uaminifu linaingia maeneo yote. Uwe kazini, uaminifu, tunda la Roho Mtakatifu. Uwe nyumbani kwenye ndoa, uaminifu, tunda la Roho Mtakatifu. Uwe kanisani, uaminifu, tunda la Roho Mtakatifu. Uwe kijana au msichana, uaminifu, tunda la Roho Mtakatifu. Uaminifu ni msimamo na utiifu usioyumbayumba kwa mtu ambaye umeunganishwa naye kwa ahadi na kujitoa. Uaminifu. Labda sasa nianze kanisani. Tunapokuwa kanisani, Mkristo anapokuwa mwaminifu, mwaminifu katika ibada. Ibada tunazohudhuria, wengine katika wiki wanahudhuria labda mara mbili, alafu siku ya Jumapili inakuwa mara tatu. Mkristo unatakiwa uwe mwaminifu katika ibada, mwaminifu kabisa. Unafika ibada za Jumanne, labda Jumatano au Ijumaa, unakuwa mwaminifu. Mimi nikwambie, Mungu hatakupungukia ukiwa mwaminifu katika ibada, mwaminifu kabisa kwenye ibada. Lakini wengine ni wavivu, unakuta kwenye ibada haendi, anaenda Jumapili tu, Jumapili moja tu anaenda. Wengine ndio hawaendi hata Jumapili, anaenda wakati wa Christmas au wakati wa Pasaka, ndio imetoka hiyo. Huo sio uaminifu wa kuabudu katika ibada. Mungu amesema kwamba tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya watu wengine. Tusiache kukusanyika pamoja. Kwa sababu tunapokusanyika pamoja, mmoja ana tenzi, mmoja ana wimbo, mmoja anafundisha neno. Kwa hiyo tunapokea vitu kutoka kwa Mungu.
Kwa hiyo uaminifu katika nyumba ya Mungu, kulihudhuria kanisa ni jambo la muhimu sana. Hutakuwa wa kawaida ukiwa mwaminifu katika ibada. Na Mkristo yoyote ambaye ni mwaminifu katika ibada, kwa kweli yule sio wa kawaida, sio wa kawaida. Mwaminifu kuhudhuria Sunday school inapofundishwa kanisani, anakuwa na uelewa na maneno ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Uaminifu, uaminifu ndani ya kanisa katika kumtolea Mungu, uaminifu katika mafungu ya kumi. Wengine wamekuwa wakiiba sehemu ya kumi. Agizo la Mungu ni kwamba tukiingia nyumbani mwa Mungu kwa kazi tunazozifanya, kama we ni mfanyakazi, toa sehemu ya kumi ya kazi unayo, ya sadaka ambayo Mungu amekufanikisha katika kazi zako. Kama we ni mkulima, umelima umepata magunia 10 ya mahindi, magunia 10 ya maharage, gunia moja sio lako, ni la Mungu. Uaminifu katika kumtolea Mungu, hilo ni tunda la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunda la Roho Mtakatifu kwa ujumla ni maisha ya Mkristo, ni matendo mema ya Mkristo anayoyatenda. Lakini unaweza ukakuta mwingine ni mzee wa kanisa hatoi fungu la kumi, mwingine ni kiongozi wa idara hatoi fungu la kumi, mwingine ni mshirika tu hatoi fungu la kumi. Anasema nitatoa fungu la kumi nimnendepeshe mimi mchungaji, nimpe mchungaji tena, nimuongezee tena. Ni sawa na kuchukua maji kwenye ndoo kwenda kumwagia kwenye bahari, yeye ana kila kitu. Hapana, neno la Mungu linatuambia tuwe waaminifu. Tena Biblia inasema uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Hayo maneno ya Mungu yako kwenye kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo Mkristo anatakiwa awe mwaminifu katika kila eneo. Mwaminifu kutoa sadaka. Usifiche sadaka kama Anania na Safira walivyoficha. Hapana, toa sadaka kwa uaminifu mbele za Mungu. Utaona Mungu atakavyomwaga baraka katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Hapo nilikuwa naongelea uaminifu katika kanisa. Je, uaminifu katika ndoa? Uaminifu katika ndoa. Watu waliooana, mwenye mke na mume, unatakiwa uhakikishe uwe mwaminifu 100%, 100%. Acha kupepesa pepesa macho na kuangalia wanawake wa wengine. Unashangaa mwanaume mzima anamwangalia mwanamke, anaona amevaa amependeza, anaambia umependeza, umependeza. Kumbe moyoni mwake ana tamaa ya kumtamani. Kama amependeza ndio amependeza, amependezeshwa na mume wake. Haleluya. Au unakuta mama anasema baba fulani yani anapendeza, ila baba umependeza. Wewe ni baba yako huyo, unamwambia umependeza? Hapana, mwambie wa kwako. Haleluya. Kama hajapendeza, mpendezeshe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa vitu kama hivi vinawapelekea watu kufanya dhambi. Anaona mtu mwingine amependeza, anaondoka, anaanza kumtamani mtu mwingine, anaanza kumtamani mke wa mtu. Uaminifu unaondoka. Ndio unakuja kushangaa watu wamefanya dhambi za siri ndani ya kanisa. Ameondoka, ameondoka katika fungu la uaminifu, ameenda nje, amezaa huko. Unakuta sasa siku amebanwa, anataka kufa, labda anaumwa sana. Mama fulani, ngoja tu nikwambie ukweli. Mimi kwa kweli nimezaa na kuna mtoto, unisamee tu nimejikwaa. Unajikwaa, ulikuwa huna macho, ulikuwa huoni. Uaminifu unatakiwa katika ndoa. Haleluya. Usipepese pepese macho kwa wanawake wengine, kwa wasichana. Angalia, pepesa macho kwa mke wako, pepesa macho kwa mume wako peke yake. Jina la Bwana libarikiwe. Uaminifu, uaminifu katika nyumba ukiwepo, amani inakuwepo, furaha inakuwepo, watoto wanakuwa salama katika jina la Yesu Kristo, wanakuwa salama kabisa. Uaminifu, haleluya. Uaminifu kwa vijana. Vijana unaweza ukasema hapa mama amewasema wenye ndoa, lakini hata wasiokuwa na ndoa wengine sio waaminifu. Leo huyu, leo huku, leo kule, unakimbia kimbia tu wewe, unawafuatafuata tu watu, utakusanya na magonjwa ambayo hukutazamia katika maisha yako. Na zaidi ya yote unaweza ukatafuta kifo, tunda la Roho huna. Kumbe jamani, tuokoke.
Kumbe jamani, tumpende Yesu ili Roho Mtakatifu akae katika maisha yetu, aachilie tunda la Roho katika maisha yetu. Ndipo tutakapokuwa salama na kizazi chetu, ndipo tutakapokuwa salama. Wengine sio waaminifu hata kazini, wengine wanaiba hata mali za serikali. Uaminifu, tunda la Roho. Walokole walioko kazini, kama mumeokoka, hakikisha unakuwa mwaminifu. Mwaminifu katika muda kwenda kazini, mwaminifu katika kutoka kazini. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Hili ni tunda la Roho, ndio kipimo sasa unaweza ukajua huyu ni Mkristo ameokoka kweli ama anadanganya. Unakuta mtu sio mwaminifu, anagushi mali za serikali, anaiga sahihi, hata kama sio za serikali, hata kama umeajiriwa na mtu binafsi, unakuta unamuibia, unaiba nafaka zake, unaiba maharage yake, unaiba sijui nini, unashangaa, unaiba. Labda mwingine amewekwa kwenye kuku, anaiba kuku, anauza kuku, anauza mayai. Hiyo ni dhambi. Roho ya uaminifu inakuwa haipo. Uwe mwaminifu katika maisha yako ili umpendeze Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tukiwa waaminifu katika maeneo yote, oh haleluya, mbona tutaucheka wakati ujao? Mbona tutakuwa na mahusiano mazuri na Mungu? Mbona sisi kwenda mbinguni itakuwa ni halali yetu? Kwa sababu ni waaminifu. Ni waaminifu. Watumishi wa Mungu, watumishi wachungaji, tuwe waaminifu ndani ya kanisa, tuwe waaminifu katika maeneo yote tunayoishi, tuwe waaminifu. Dhambi isitajwe kwetu, uzinzi usitajwe kwetu, wizi usitajwe kwetu, tuwe waaminifu. Haleluya! Hili jamani, neno hili ni tunda la Roho Mtakatifu. Sije ukasema Mama Bukuku sasa anadhalilisha na wachungaji. Hapana, mimi ninasema uaminifu. Ili uaminifu linaenda kwa kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, mwenye mwili na nyama, anatakiwa awe mwaminifu katika maisha yake yote. Hapo ndipo tutamwona Mungu katika maisha yetu. Haleluya, haleluya. Uwe mwaminifu, kuwa mwaminifu, usiwe mwizi, Usiwe mwizi. Usijidhulumu, usidhulumu roho yako kwa kuidanganya, kwa kufanya vitu viovu. Na mtu asipokuwa mwaminifu ni lazima awe muongo, kwa sababu atasema hiki sijafanya wakati amefanya. Mungu atusaidie sana. Nafundisha tunda la Roho Mtakatifu ili utambue kwamba wewe ni Mkristo. Jipime katika kioo hiki. Ukijipima katika kioo hiki ndio utajua. Tunda la 8, upole. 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 Hapa tunatakiwa tuwe wapole, kuzuia hasira katika maisha yetu. Upole, kukasirika inapobidi tu, lakini sio kuwa na hasira masaa yote, sio kuwa na ugomvi masaa yote. Biblia inatuambia kwamba muwe na hasira lakini msitende dhambi, na jua lisichwe na uchungu wenu haujaisha katika mioyo yenu. Kwa hiyo kumbe upole ni tabia ya Mungu. Yesu Kristo anasema jifunzeni kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu. Jitieni nira yangu, maana nira yangu ni laini. Ni Yesu Kristo ndio modo yetu. Yesu Kristo ndio tunaweza kujifunza kutoka kwake. Yeye ni mpole. Ni mpole. Upole sio kukaa kimya. Upole ni tabia inayotoka ndani. Mtu mpole. Yesu Kristo ni mpole na mnyenyekevu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaposhuka ndani mwetu, automatically atakuja na tunda la upole katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ninampenda Yesu. Wakati mwingine nakosa lugha ya kusema. Wakati mwingine ukinisikiliza nakuwa kama na kigugumizi, yani nakosa maneno ya kusema. Lakini hebu Mungu na atusaidie, itoshe kusema tunda la Roho Mtakatifu ni la muhimu sana kwa muamini. Ni la muhimu sana kwa muamini. Hutaona mtu akiwa mpole, hutaona ugomvi katikati ya ndugu kwa sababu ya upole, tunda la Roho. Hutaona ugomvi katikati ya wanandugu kwa sababu ya tunda la upole.
Upole ni jambo la muhimu sana sana katika maisha ya mwamini. Tunda la mwisho la tisa, kiasi, yaani mtu kuweza kuzishinda tamaa zake mwenyewe na kuweza kuzishinda tamaa zake mwenyewe ikihusisha uaminifu kwa kiapo vya ndoa na usafi. Haleluya! Kiasi, yaani mtu kuweza kuzishinda tamaa zake mwenyewe. Kiasi ni tunda la Roho Mtakatifu. Mambo yote yafanyike kwa kiasi, kila kitu kifanyike kwa kiasi. Kiasi ina maana kwamba ni kiwango fulani, kwamba hutakiwi kuzidisha sana, hutakiwi kuzidi na kuvuka mipaka. Kiasi, tunda la Roho ni kiasi. Kama watu wataimba, waimbe kwa kiasi. Ila kuomba ndio tunatakiwa tuombe sana, ila hata kama kufunga na kuomba tufunge kwa kiasi. Haleluya! Kuna mambo tunafanya kwa kiasi, yaani usipitilize. Ukipitiliza, yani kule ni kunia makuu. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo tunda la Roho ni maisha ya mwamini, maisha ya Mkristo, maisha ya mwamini. Yaani tunda la Roho ndio kioo cha kuangalia kwamba hivi huyu ana safari ya kwenda mbinguni au huyu hana safari. Kwa nini ukimgusa analipuka kama moto mkali, anaweza akakuzaba na kibao? Basi utajua kabisa huyu mwenzangu nafikiri hana hiyo safari. Kwa hiyo tulijifunza wiki iliyopita karama za Roho Mtakatifu ziko 9, tukajifunza hizo, lakini tunda la Roho nako lina vipengele 9. Kwa hiyo kipengele cha kwanza nimesema upendo, kipengele cha pili furaha, namba 3 amani, namba 4 uvumilivu, namba 5 utu wema, namba 6 fadhili, namba 7 uaminifu, namba 8 upole, namba 9 kiasi. Ukiwa na tunda la Roho ni sawa na kusema kwamba ni kioo unajiangalia namna hii. Jiangalie kwa nina uvumilivu, nina upole, nina amani, nina furaha. Ukiona huna badala ya furaha una chuki, futa kwa damu ya Yesu hiyo chuki. Futa ugomvi kwa damu ya Yesu. Futa wivu kwa damu ya Yesu. Futa kwa damu ya Yesu. Yesu Kristo yupo kwa ajili ya kutusaidia. Haleluya, haleluya. Ndugu yangu msikilizaji wa Sibuka TV, sasa ninapenda niache mawasiliano yangu kwako, alafu nitaomba na wewe ili kama hujaokoka umpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Mawasiliano yangu mimi ni 0754 552 889. Nitarudia tena 0754 552 889. Pia unaweza ukanipata kwenye Sibuka ya YouTube ya Sibuka, unaweza ukanipata, au kwenye akaunti yangu ya YouTube ukaandika Mwalimu Dr. Suzana Bukuku utanipata. Lakini nataka niombe na wewe ambaye unaona kabisa umejipima katika mafundisho haya hujapata, unaona kuna kitu kinakuletea shida. Hebu fanya sala ya toba hii, naomba unifuate. Sema: Bwana Yesu, nakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, naomba uniokoe, unisafishe, nisamehe dhambi zote nilizokukosea, nifanye kuwa mtoto wako. Asante Yesu kwa kuniokoa, kwa kunisafisha, katika jina la Yesu, amen. Nitaomba maneno ya baraka kwako pia. Baba, katika jina lako Yesu, naomba baraka kwa yule aliyenisikiliza na kupokea mafundisho haya. Naomba umsaidie katika maisha yake, mpiganie, mtunze, muhifadhi, msaidie, usimwache Yesu. Kutana na haja za moyo wake, kutana na mahitaji yake. Wanaoteseka ukawaponye, wagonjwa waponye, uwasaidie Mungu, watetee watoto wako. Katika jina la Yesu ninaomba nikishukuru, amen.
EAGT. Sibuka TV.